I am the presidential candidate for ODM.
Mtazamaji wangu wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Happy Friday popote ulipo. Chama cha ODM kinalia kama mtoto ambaye amenyang'anywa maziwa. ODM majuzi walikuwa wanaongelesha wananchi kwa maringo, kwa kiburi kwamba wao wameamua wanafanya kazi na William Ruto na hawatafanya kazi na Wamunyoro. Gachagua akawaonya vizuri kwamba kabla hamjaanza kutangaza wazi kwamba mnafanya kazi na William Ruto, jifikirie kwanza. Sifuna akajaribu kuwapembeleza. Raila alisema kwamba ODM lazima iweze kumtoa mgombea. Raila alisema kwamba kuingia kwake kwa serikali na William Ruto 2023, 2024 haikuwa kwamba aweze kumsapoti William Ruto 2027, ilikuwa ni William Ruto kwanza awafanyie wananchi kazi. Lakini Gladys Wanga, Oburu Odinga wakaona Edwin Sifuna kama mtu mwenye hafai, wakamwambia kwamba wewe ondoka, unda chama cha Waluhya, wacha chama cha Raila Odinga. Sasa taarifa ambazo ninapokea hii leo Ijumaa ya tarehe 17 mwezi huu wa 4 mwaka 2026 zinaeleza kwamba ODM walifanya mkutano wakiongozwa na Oburu Odinga as the party leader. Baada ya ule mkutano ambao uliweza kuchukua masaa 7, 7 hours, waliamua kusitisha mazungumzo ya muungano na UDA ya Rais William Ruto kufuatia kikao hicho chenye mvutano kilichoongozwa na Oburu Odinga. Sasa baada ya kusitishwa kwa mazungumzo hayo, chama hicho kilitoa maagizo yafuatayo kwa wanachama wake wote. Unajua kwenye ule mkutano ambao waliunda juzi tu mwezi wa tatu ambao waliita sijui ni SDC, walisema kwamba wameamua wao watamuunga William Ruto mkono. By the way, ODM haijielewi. Walisema kwamba wao watamuunga William Ruto mkono. Sasa hivi kwenye mkutano ambao wameandaa wamesema kwamba hawataki mazungumzo na William Ruto. Tena wanasema kwamba wameambia wanachama wake wabunge wote wa ODM kusitisha kampeni, yani kuacha kumpigia William Ruto kampeni za kuchaguliwa tena 2027. Too late. Tena ODM wamesema kwamba watamsimamisha mgombea urais kupitia kwa chama cha ODM. Hawataki sasa muungano. In fact, nimeona Oburu Odinga akizungumza asubuhi kwamba yeye ndiye atakuwa presidential candidate. Yaani vitu zingine ni za kucheka tu.
I want to make it absolutely clear that our constitution already has a presidential candidate for our party. And that presidential candidate is clearly stated in the constitution of our party. And it is the party leader. And it is the party leader speaking. I am the presidential candidate for ODM if ODM decides that it goes it alone. So anybody who is preparing himself to go for presidential election in ODM, I think is misplaced. If they want to go for presidential candidacy, they should look for another party. But this particular party, the presidential candidacy is already decided by its own constitution.
Kama unanipata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde 1 2 3 kapiga subscription.
Ukipiga subscription unaunga hichi kituo kiendelee kukua ili kiendelee kukuletea taarifa kwa undani. Vile vile ninakuomba uweze kulike video. Ukilike video automatically unakubali kazi ambayo ninaifanya. Asante sana kwa kunisikiliza. Wacha nikuambie hivi mpenzi mtazamaji. It is too late for ODM kusema kwamba sasa wameondoka kwa serikali, eti sasa watamtoa mgombea wa kiti cha urais. Atapata kura ngapi? 50. Unajua Sifuna aliwakataza vizuri. William Ruto si mtu wa kuamini. Hawakusikia, wakamuona Sifuna kama mtu ambaye anasimamisha pesa ambazo wanapewa na William Ruto. They chased him out of the party. They are now crying bitterly. Unajua, kuna makosa ambayo Oburu Odinga na Gladys Wanga waliweza kufanya. Makosa kubwa, walimtembeza William Ruto kwenye ngome zao, wakamuonyesha William Ruto A, B, C, D ya chama cha ODM, wakamwamini William Ruto. And as we speak in Luo Nyanza, William Ruto ameshachukua mizizi. Kwa hivyo William Ruto does not need ODM to get at least 50 votes from Luo Nyanza. As we speak, nimeona ndugu zangu kutoka Luo Nyanza wakisema kwamba ODM nyinyi hata mkiondoka kwa serikali eti kwamba wao watabaki kwa serikali. Nimeona mtu kama vile Gaucho akieleza hivyo kwamba wao watabaki kwa serikali hata ODM iondoke. Sasa hivi William Ruto ameshachukua mizizi ndani ya ngome za ODM. Kwa hivyo hata ODM iweze kutishia kwamba wataondoka, hakuna kitu ambacho they will not have any effect. Kama ni wanachama, kama ni wabunge wa ODM, tayari William Ruto amenunua. Angalia kama Western, wabunge tayari wameenda, wameingia UDA. They trusted William Ruto too much. Wananchi walijaribu kuwaeleza, do not trust William Ruto. Ruto is not someone you can trust. Hawakusikia wananchi, hawakusikia wananchi. Walijiona kwamba wao wanaweza. Wakati huo ulikuwa unaona Gladys Wanga anarukaruka, mara sijui wamevaa nguo ambazo zimeandikwa ODM, sijui ni Linda Ground. Walikuwa wanatembea tu kwa hewa. Sasa hivi imebidi wametulia. Ndio hawa wanatulilia eti kwamba hawataki mazungumzo na William Ruto, eti watamtoa candidate wao wa kiti cha urais. Too late. Why am I saying too late? Tayari ground imekataa ODM, imekataa UDA, imekataa William Ruto na haitaki kusikia stori za ODM. Tayari wananchi wamekwisha jua kwamba ODM ni wasaliti. Kwa hivyo hata wakisema eti kwamba wameondoka kwa serikali, wananchi hawana haja nao. I'm telling you the truth. Mimi niko kwa ground bana. Niliwaeleza nilitoka penye nilikuwa naishi. Sasa hivi niko mashinani. It is too late for ODM now to claim that wametoka kwa serikali. Hata wakitoka, they will not have any command. Wananchi hawana haja na wao. Tayari wananchi wamewagundua kwamba ODM ni ya tumbo, ODM ni kulinda tumbo zao, wala sio kuwatetea wananchi. Wacha niwaeleze. Mimi nimekuwa kwenye hii siasa kwa takriban ya miaka 5 sasa, tangia nianze kuchambua siasa. Lakini siasa nilianza tangia nilipokuwa mtoto.
Nimechunguza William Ruto vizuri kwa muda sasa na nimegundua hivi, kabla ya mwanasiasa yeyote kuhamia upande wake William Ruto, wacha aweze kujiuliza ataenda kwa ajili ya pesa au ataenda kwa ajili ya imani yake. Kama ni pesa, mara nyingi William Ruto hupeana pesa kwa mafungo, installments. Malipo ya kwanza hutolewa, alafu yanakatika. William Ruto anawapea pesa jinsi ambavyo alipea kina Wanga, ukaona wanarukaruka juu ya hewa na ndege. Hizo pesa zimefika, zimeisha. First installment imeisha. Amewaacha aone jinsi ambavyo wana react. Ndio hawa wameanza kupiga kelele, oh, hawataki muungano wa William Ruto, they can field their own presidential candidate. William Ruto tu anawasoma waendelee kupiga kelele. Wakimaliza kupiga kelele atawapea pesa zingine, second installment. Akiwapea second installment, hawa viongozi wa ODM ambao walikuwa wanapiga piga kelele hapa, oh, sijui Oburu Odinga is their presidential candidate, tena wataanza kusema kwamba wanamuunga William Ruto mkono. Watapoteza imani kabisa kwa wananchi. Sasa hatua itakayofuata ni hii. William Ruto atawanunua maafisa wa chama cha ODM na kusaini muungano na wao. Tayari ameanza. Umeona kutoka Western amenunua wabunge wote wa ODM, amewaingiza kwenye chama cha UDA. Jambo ambalo kimsingi litavunja ODM, na ndio maana unaona wanalia, oh, sijui William Ruto aheshimu ODM baada ya kununua wanachama wake, baada ya kukataa kitu ambacho kinaitwa zoning. UDA itaongoza tu alama ndogo, ama ODM itaongoza tu alama ndogo ya rangi ya chungwa. Na kitu ambacho sasa kitasalia kwa hao viongozi akina Wanga, hawatakuwa na budi ila kuvunja ODM na kuingia kwa UDA. Kwa nini? Tayari William Ruto has weakened the party, has bought all the MPs, almost all the MPs. Ladies and gentlemen, mimi nimekuwa kwenye hii siasa na nataka nikuambie maneno haya ya mwisho na utakuja kunihakikishia hili. ODM wamegundua Sifuna is taking the ground. ODM ya Wanga, Oburu na wengine wamegundua Sifuna is taking the ground. Why? Because he has decided to stand with the people. Na tayari wananchi wameachana na ODM kwa sababu ODM ni wasaliti. Sasa ODM imeona kwamba they will not have any ground for negotiation with William Ruto come 2027. Kwa hivyo wanajifanya kwamba wameondoka kwa serikali, alafu waanze kupitapita hapa nje eti wanaandikisha wanachama wapya, warejeshe imani ya wananchi kwa ODM, alafu watawauza hao wananchi kuelekea kwa ODM. Mimi ninawaambia hakuna kitu ambacho ODM inatuambia tu kwamba imeondoka kwa serikali. It is because they have realized that the ground has shifted from ODM to Sifuna side. ODM ilikuwa ni ya kuwatetea wananchi. ODM imekuwa shell ya Wanga na nani? Na Oburu Odinga. And Kenyans do not trust ODM as we speak. Wacha wao walie penye watalia, hiyo ni shauri yao. Walikubali kununuliwa na William Ruto, wakakubali kuweka pesa mbele, wakawasahau wananchi. At least they could have forced President Ruto atimize the 10 point agenda. Wakamtetea, oh, William Ruto ni mzuri, William Ruto is the best president of Kenya.
While Kenyans are suffering, and you want now Kenyans to trust back ODM. Never. What can you tell ODM now?